Baba anamwambia basi sawa, nimekuelewa. Anaangalia katika ule mtaa au katika mitaa ile au kitongoji kile, ni binti gani hapa anafaa kuolewa na kijana wangu. Akaenda kwa yule mzee akamkosea kijana wake. Pengine wakaja kukutana wale wanandoa wawili siku ya ndoa, sawa. Wanapoingia ndani inabidi wazoeane hao. Basi kaeni saba ndani kwanza, maana mkikaa wawili ndani, mwisho wa siku mtakaa kimya, mwisho wa siku mtaongeleshana tu, mwisho mtaanza kuzoeana. Tofauti na maisha ya leo, mtu anakwambia anataka kuoa na ukimwambia kuhusu habari ya mke, ushapata wa kumuoa, sema kila kitu tayari, nimekuja kwako tufanye mpango, tupeleke barua na kila kitu. Na ukimwambia kwamba yupi huyo unataka kumuoa, akwambia nataka kumuoa yule pale, akwambia yule hafai. Akwambia nimemchunguza kwa vigezo vyote anafaa. Kamchunguzaje? Kwa maana akalala naye.